Na mimi nataka kusema hivi ya kwamba ngoja situmii, ndio mimi ndio nimezima,
Iko sawa, iko sawa.
Ya kwamba uchaguzi wa nchi wa Tanzania, uchaguzi wa muungano wa Jamhuri wa Tanzania ni uchaguzi ambayo tunafaa kuangalia kimakini. Nimesikia mengi anasema kwamba hapa kama Tanzania inatulisha waaje wachukue chakula chao.
Eyawa.
Bwana, we ni mtu useless kama ngozi ya punda. Ndugu zangu, wakati tunajadili maswala ya jirani, angalia
Kwani akulagi hiyo chakula?
Weka huo jamaa kwa dustbin bwana.
Angalia zile vitu tunapata Tanzania, tuangalie zile vitu Tanzania wanapata kwetu, alafu tukompare note kati ya Kenya na Tanzania. Uchaguzi wa Tanzania haijawahi kuwa na vurugu, hawajawahi kuwa na maandamano, hawajawahi kuwa na visirani, hawajawahi kuwa na malumbano until mama mpumbafu, mama mjinga, mama mkorofi, mama ambaye amejaa ukiritimba na kumbavu akakuja kusambaratisha umoja wa Tanzania.
Eyawa.
Siwezi apologize ya kwamba tangu miaka 1961 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokuwa Prime Minister wa Tanganyika hadi mwaka 1962 akawa rais wa muungano wa Jamhuri wa Tanzania hadi mwaka 1985 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tanzania wako na idadi kubwa sana ya wananchi. Wale ambao wamejiandikisha kama wapiga kura ni milioni 37. So mtu anakuambia hapa sisi tuko na milioni 20, wao wapiga kura milioni 37 wa Tanzania registered vote. Then mama huyu kwa upumbavu wake no jinga wake no kumbavu ya hali ya juu no kiritimba anataka kukandamisha haki ya Tanzania iliyoletwa na Mwalimu marehemu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa muungano wa Tanzania.
Eyawa.
Ningependa kuambia Mama Suluhu, hatujawahi kuwa na rais mkumbafu sana Tanzania kama wewe, na hatuwezi kubali ukumbafu wako, hatuwezi kubali ya kwamba Tanzania imejulikana na upole.
Eyawa.
Wengi wameita Tanzania ni wanyonge, lakini hakuwa wanyonge, walikuwa natii ujamaa na urafiki. Lakini ukiona Mtanzania anaandamana, jua kwamba mambo hayuko sawa Tanzania. Nataka kuambia huyu rais mpumbafu ambaye alikuwa anashindana, yeye ni Suluhu, anashindana na Samia. Rais mpumbafu sana, rais mjinga sana, rais takataka sana Afrika.
Eyawa.
Siwezi apologize. Haya ni mamako bro. Ya kwamba Tanzania kuna katiba. Katiba imeruhusu wana Tanzania kutumia mtandao. Magufuli alikuwepo akashindana na Tundu Lissu. Hakuna siku marehemu John Pombe Magufuli alizima mtandao kwa sababu pumbafu ya huyu ambaye mama anafanya Tanzania. Magufuli alikuwa na Tundu Lissu, wakashindana, Magufuli akamshinda. Magufuli akakawa rais mula wa pili na mula wa kwanza. Mbona huyu mama mpumbafu, huyu mama mkorofi anazima mtandao kwa sababu anashindana Samia, anashindana Suluhu. Sasa nataka kupumbaza sisi pia Watanzania wanunua uoga. Nataka nipongeze wanajeshi wa Tanzania kusimama kidete. Hiyo ndio njia mwafaka ambayo tunataka Afrika. Hatuwezi kukubali umoja kati ya Zanzibari na kati ya Tanzania Tanga kusambaratisha kwa sababu mama moja mkorofi, mama mlafi, mama useless barani Afrika, Mama Samia. Hatuwezi ruhusu. Ndugu zangu, Tanzania ndio nchi bora East Africa, kisha inafuatwa na nchi ya Rwanda. Lakini ukiona mwana Tanzania yuko kwenye barabara, yuko kwenye barabara akifanya maandamano kwa ajili ya haki yake, jua huyu mama ni useless kama ngozi ya punda. Hii saidia mtu.
Eyawa.
Ni uchungu ndugu zangu, wakati Mama Samia anasambaratisha umoja ambaye ililetwa na Mwalimu Julius Nyerere. Tulikaa na Jakaya Kikwete, tumekuwa na Benjamin Mkapa, tumekuwa na Omar Mwinyi, tumekuwa na marehemu John Pombe Magufuli, rais ambaye ametambulika ulimwengu mzima barani Afrika. Then mama huyu, mama mjinga, mama mkorofi, amepata Magufuli, ametengeneza Tanzania, ameleta Tanzania Airline, hiyo ni ndege ya Tanzania ambayo ilikulwa na wale watangulizi wake. Magufuli akajenga Barabara ambayo haikuwahi onekana Tanzania. Magufuli akapanua port kubwa sana. Leo hii wanatuambia kwamba Tanzania watu wanachoma barabara, Tanzania watu wanaandamana kwa sababu mama mkorofi, mama mfisadi, mama mjinga, Mama Samia. Ndugu zangu barani Afrika, East Africa, ukiona Tanzania kama wanajeshi watapendua Mama Suluhu, anza kuweka manamba. Ikitoka Tanzania tunaenda Uganda semifinal. Tukitoka Uganda tunarudi kwetu final Kenya.
Kenya.
Kwa sababu hatuwezi ruhusu vinyangarika wafisadi ambayo tulitoa mabeberu tukabaki na mabeberu weusi kama kina Mama Samia, kama kina huyu mzee ya miaka 200 ule ya Uganda hapa Museveni. Lazima tusungumuse tatizo la Mwanaafrika. Hatuwezi kubali wakati Tanzania tunasambaratika, sisi tunasifu ama tunachekelewa Tanzania. Hapa kwetu Gen Z wameuliwa zaidi, hawajapata haki yao.
Eyawa.
Hawajaipata haki yao. Hapa kwetu kila mara uchaguzi waibwa, hakuna Mkenya anayepata haki yao. Ijapokuwa waizi wawili wakikutana, mwingine anakudanganya kwamba anakutetea, gizani wanakutana kuibia Mkenya. Nataka kuambia Watanzania, kongole, asua wanajeshi wa Tanzania, kongole sana. Akileta ujinga, weka ndani kwa seli ya wanajeshi, piga matako kiboko kweli kweli. Waambie Tanzania sio ya Mama Suluhu. Tanzania ni ya wananchi, na akicheza afanyiwe ile kitu. Hatuwezi kubali. Juzi tu ameweka wanaume wanafira wa Kenya. Akina Boniface Mwangi wamefirwa Tanzania. Kata si nani? Mama Samia. Tulikuwa na Rais Pombe Magufuli. Mungu alaze roho ya Pombe John Magufuli mahali pema peponi. Kwa sababu Magufuli alituonyesha kwamba barani Afrika kuna viongozi ambao wanafaa kubadilisha umaskini ya Waafrika wenzao, lakini huyu ng'ombe anavunia kifo ya marehemu Magufuli, sasa anataka kukandamiza mwanaafrika. Mimi nashindwa na mwanaafrika. Badala ufuate uige mfano ya marehemu Magufuli, rais aliyeendelesha Tanzania miaka 6. Badala uige mfano zake, ufuate nyayo zake, Tanzania ikuwe bora. Wewe unafanya kazi yako ya mazinga umbwe ya kubadilisha Matanzania. Nataka kuambia mheshimiwa mgandamizaji Mama Suluhu ambaye alikuwa anashindana na Samia ya kwamba Tanzania sio nchi yako, Tanzania ni ya wananchi wa Tanzania. Na Tanzania msimame hapo. Naamini ya kwamba wanajeshi wa Tanzania hawezi angusha Tanzania nchi. Naamini wanajeshi wa Tanzania hawatakubali Tanganyika kugawanya na Zanzibari. Naamini ya kwamba ikienda hivyo Tanzania itasambaratika, kwa sababu Tanzania wako na idadi wengi ya wananchi. Tanzania ni kubwa zaidi ya Kenya mara mbili.
Eyawa.
So nataka kuambia wanajeshi na wananchi, msikubali kugawanya Tanga na Zanzibari. Afadhali huyu mama ndiye atoke, afinywe, na kama itabidi afirwe kabisa, ili Mtanzania apate haki yake. Asante sana, Mungu awabariki.